Tumepata majonzi tena. Naona msanii mwenzetu Godzilla ameshatangulia mbele za haki. RP, Mungu aiweke mahali pema roho yako peponi. Amen. Kubwa nataka kuliambia hapa ni kwamba nimeona gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na mahali pengine ambapo mashabiki pamoja na wadau wa industry ya music wamekuwa kilalama sana baada ya kuona kwamba kwa nini watu wanathaminika sana pindi wanapokuwa wamefariki, ndio wanathaminika sana. Nataka nikwambie hii ni mahali pote pale. Hata mtu ambaye sio maarufu, mahali popote pale mjini, popote kijijini, mtu anapofariki lazima jamii ikusanyike mahali pamoja. Ndio utamaduni wa Kiafrika, ikusanyike mahali pamoja, iweze kumstiri vizuri, iweze kuonesha majonzi, iweze kuonesha wakati wa shida. Kwa kawaida kila mtu anakuwa na shida katika maisha hapa, hakuna mtu ambaye yuko analaa, kila mtu ana mashida, kila mtu ana matatizo. Kwa hiyo huwezi ukaanza kuhangaikia matatizo ya mwenzako wakati mwenyewe pia una matatizo yako. Hiyo ni moja. Pili, kwenye swala zima la kusapoti kwenye kazi, kazi ziko nyingi sana, wasanii tuko wengi mno, umeona bana, media zinafanya kazi ambayo ni nzuri. Kwa hiyo hata kama msanii pia una kazi nzuri, lakini kama hujajituma ngumu sana, kwa sababu media zipo kweli, media ambazo zinabana maksudi kweli zipo, nakubaliana nazo, lakini je, zile ambazo hazikubana pia zimetingwa na kazi nyingi. Mfano, huwezi ukaposti kazi ya kila msanii, yani msanii mmoja, ama mimi Drake nimemfollow kila siku, Drake anafanya kazi ya kuposti kazi za watu wengine, kazi anaposti vitu vya watu wengine muda wote. Mimi nitamunfollow kwa sababu mimi nimemfollow yeye kama yeye. Kwa hiyo nataka kuona kazi zake, nataka kuona shughuli zake, nataka kuona vitu vyake. Kwa hiyo kama amesupport vitu vya watu wengine, iwe ni kidogo sana. Leo hii hapa mimi nimeposti kwenye Instagram yangu, nimemposti RP Godzilla, naona comment kibao tu, oh, ndio mnamkumbuka leo, sijui na nini na nini, sijui vitu mlikuwa wapi muda wote. Nataka niwaambie ni maisha tu, lazima tujikaze wenyewe, na muda ambao ni rahisi mtu kumsupport ama rahisi mtu kuweza kumuishi ni baada ya kufa, kwa sababu baada ya hapo hatuna tena shughuli nyingine juu yake. Hilo haliwezi kuja kubadilika, haliwezi kubadilika. Kusaidiana kwenye matatizo kwa 100% haiwezekani. Haiwezekani mtu akifariki tushindwe kumwishi ama tushindwe kuonesha heshima yake ya mwisho, haiwezekani. Pia utamaduni wetu, mtu anafariki ndipo nachanga michango mingi ya kutosha kuweza kukidhi shughuli yenyewe iliyopo pale. Lakini wakati wa matatizo, kila mtu anayo matatizo yake, kila mtu anayo matatizo yake, kila mtu anazo shida zake. Kwa hiyo wakati wa matatizo ni kipindi kingine, wakati wa msiba ni jambo jingine. Haina haja ya kulaumiana. Tunalaumiana kitu gani? Tukumbushane tu.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV, Safari ya Vipofu.